Mtazamaji wa TNTV, wana grupu la WhatsApp la Kagera Mpya Bendera Mbili wamefika hii leo kumwona binti huyu pamoja na mama yake mlezi, sambamba na kutoa misaada mbalimbali ambayo ni mahitaji ya msingi katika kuendelea kupata tiba, lakini pia mahitaji mengine ya kimaisha. TNTV imefika na kushuhudia uwakilishi wa wanagrupu hao wakikabidhi misaada hiyo pamoja na kuzungumza kuhusiana na kuguswa na kile ambacho kimempata binti huyu. Jina langu ni Arnold Kailembo. Tumsikilize mwakilishi wa grupu hilo la WhatsApp. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Jina langu ni Arnold Kailembo.
Naitwa Elizabeth Kasano Amos. Mimi ni mama, ni mratibu wa shughuli za kijamii kutoka Kagera Mpya Bendera Mbili. Kwa hiyo nimetumwa kuja hapa kwa ajili ya huduma ya mtoto Aminat aliyepata matatizo, aliyepata shida na amezaliwa akiwa hivyo na akawa ametelekezwa na mzazi wake, akawa ameokotwa kwa huyu mama ambaye ndio anamlea zaidi ya mwaka mmoja anaishi naye. Na mama baada ya kupata tatizo hilo, mume wake akawa amemkimbia, akawa kama amemtelekeza. Mama katelekezwa, mtoto katelekezwa, na mama ana watoto pia. Kwa hiyo baada ya kulitambua hilo, sisi wana Kagera Mpya Bendera Mbili, baada ya kugundua hilo, kamati na uongozi na wadau ndo wakawa wametutuma kwa ajili ya kuja kuangalia na kubaini huduma na kila kitu.
Okay, mmefika na mkamshuhudia mama mwenyewe pamoja na mtoto. Unaweza kuwaambia nini wanaokutazama kuhusiana na hali uliyoiona hapa na mtoto ulivyomuona?
Kwa kweli nimefika mimi mama kama mzazi, kwanza nimeumia, lakini bado nikawa nina faraja pia, nikajua kwamba pamoja na maumivu, mtu ili apitie katika hali nzuri lazima apitie katika maumivu. Kwa hiyo ni neno la faraja ambalo naweza kumwambia mama, kwa sababu yeye ni mzazi. Sasa kina mama tunapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo hiyo aione ni changamoto, lakini aichukulie kama fursa, kwa vile ameshapata watu wa kutembea naye, hiyo issue itapita na itaisha. Tutakuunga mkono kwa niaba ya wenzangu walionituma, ujisikie huru ili uweze kuwahudumia watoto wako pamoja na familia yako. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji huduma.
Ndio, pengine kuna chochote unachoweza kuambia watu wengine ambao pengine wako nje ya Bendera Mbili kuhakikisha na wao wanashirikiana na nyie katika kumsaidia huyu mama?
Ndio. Kwa hiyo ninachotaka kuambia watu wananchi, ili tatizo hakuliomba mtoto. Mama alivyopata mimba, beba mimba, kutarajia kwamba atabeba mimba katika hali ya hivi. Kwa hiyo ukuta hata yule alivyokimbia akatelekeza mtoto, sijui labda ni hali ya maisha au ni hali ambayo ikoje. Mtu ajue kwamba ili tatizo mtu anaweza akalipata na likampata. Kwa hiyo katika mtu mwenye hofu ya Mungu yoyote yule ambaye anatambua kwamba shida, matatizo yanakuwepo katika dunia, kwa kweli tungeomba ashiriki, yani kila mtu alipigie kelele ili tuweze kuhudumia familia hii na vinginevyo. Kwa kweli, yani katika hili naweza kuambia akina baba, wawe na moyo wa hofu ya kuogopa, kwa sababu kama mama kashapata kitu kama hichi, yeye kama mama alikipokea, alafu baba anakimbia, unakimbia, unamwachia mama watoto pamoja na mgonjwa ambaye ameingia kwenye familia. Kwa kweli si jambo jema, ni swala la kupiga vita kabisa kabisa. Mimi binafsi naweza nikasema kwamba ni ukatili. Ni swala la ukatili, ni swala la Ni swala la ukatili ndio.
Kukimbiwa na mume wake baada ya tatizo.
Bora angeenda hata kwenye vyombo vya sheria, kuna vyombo ustawi wa jamii, akasema kwamba sisi tumeamka tumekuta getini mtoto ameteketezwa, mke wangu amemuokota, labda kama alikosea, labda ingejulikana kitu cha kufanya. Unaona, kwa sababu pamoja na kwamba amemteketeza, kaenda yuko kwenye familia nyingine, kaenda kutengeneza familia nyingine, kaenda kuchukua mwanamke mwingine, bado na yule mwanamke atazaa. Akizaa huwezi kujua atazaa kitu cha namna gani. Kwa hiyo akina baba tunawaombeni basi, sisi akina mama mtuangalie katika hilo.
Kwa kweli ninawashukuruni sana, Mungu awabariki na waendelee kuwa na moyo wa hivi. Maana mi mwanzo nilivyozunguka natafuta hela ya kumpeleka Bugando, nilivyozunguka nikasikia nimechoka. Kwa kweli mimi nilikuwa nimeshakata tamaa, niseme ukweli. Na nilipomkutana na huyu kaka nilikuwa ninalia huku nina njaa, Mtoto mgongoni, unaona dada alama hizi? Uone hapa.
Pole pole.
Mtoto alikuwa ananipiga hivi na huyu kaka ni shahidi. Anataka chakula. Nilikuwa hapo nina siku hizo mbili sijala kitu chochote na huyu mgonjwa. Naona. Yaani ninawashukuru sana kakaangu, nakushukuru sana, Bwana akubariki. Dada nakushukuru, na we babangu nakushukuru sana, na watu wote ambao wametoa moyo wao kwa kutusaidia. Bwana wabariki na waongezee walipotoa. Yaani wanapotoa Mungu aongezee maradufu. Mimi maisha yangu, yaani maisha yangu bila nyie nisingeweza hata na mtoto kumfikisha Bugando. Maana mimi nilitelekezewa na huyu mtoto.
Mungu atakusaidia kupitia hapo, atakubariki na atakuinua kabisa, kwa sababu jambo ulilolifanya ni la kiimani na la kitume pia, kwa sababu bahati nzuri na sisi wenyewe ambao tupo katika mchakato huu bado tunamtegemea Mungu na tunajua kwamba mahali ambapo Mungu yupo hakuna kitu kinachoharibika.
Amin. Amin. Amin.
Pole mama,
Asante.
mambo yataisha, kuwa na imani.